Now, let's stay with the matter of hate speech. Former Nairobi Mayor George Aladwa is expected in court on Friday to face incitement to violent charges. Aladwa, who was arrested 12 days ago but later released, was summoned to appear in court over utterances he made at a public rally. Aladwa has since disowned the statement, saying he was misunderstood. Well, Aladwa is among a list of politicians who say one thing, but when their statements land them in trouble, they quickly disown or give new meaning to their utterances. We take a look at some of the politicians who have perfected the art of political double speak.
Fire! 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 Raila ndio akuwe president, lazima watu wakufe kiasi. Kwani kuna makosa gani?
A statement made in broad daylight, but to some politicians, the public may be slow to understand. Or is it the politicians who take the public's intelligence for granted? In the case of George Aladwa, it turns out he meant that people will die of joy if Raila becomes president.
Raila ndio akuwe president, lazima watu wakufe kiasi.
The Kenyan politicians may have perfected the art of pleasing crowds through their speeches and avoiding the long arm of the law in equal measure. The latest, Kiambu Governor William Kabogo.
Nyinyi watu ya magazeti mwambie Raila awache upuzi. Awache nini? Sisi hatutaki upuzi. Na kama wanataka kupeleka watu kotini, mimi niko tayari na niko na pesa ya kujitetea. Twĩ hamwe? Tutige gũtinda ũhoro wa ihĩndĩ ciothe. Ĩ kana atĩa? Na no ndĩmwĩraga kĩnyamũ kĩu ti kĩnyamũ kĩega mũndũ agathiĩ akarenga. Ĩ tondũ nĩ gĩtũmaga hakiri ciĩke atĩa? Icoke na thĩ.
8 days later,
Na nikaambia ninyi watu wangu, ninyi wale ambaye hawakutahiri mwende mtahiri. Tunaelewana? Kuna makosa hapo? Mimi sijazungumza mambo ya kabila fulani au kabila nyingine. Mwili hauna kabila, mwili hauna kabila. Na nitazidi kuwaeleza ninyi muende mfanye hivyo, wale hawakufanya hivyo.
Moses Kuria too knows a thing or two about giving new meaning to one's previous utterances.
Ngai ndĩmwĩre nakĩo ndaigire mwambe mũke na mabanga manyu, mabanga mau to ma gũtũgũta tu, nĩmaigua mũndũ ta ũcio rĩ, mũkamba mũgaceha mũkarĩkĩria ũguo ũkana tũirio tũu twake.
So at that point, I was addressing the youth of my constituency. They were angry. I was angry.
When Machakos Senator Johnstone Muthama spoke at a CORD rally at Uhuru Park in September, he had this to say over the teachers' strike.
Sisi hatutashindwa na Wamisri. Mnaelewa ninasema nini? Hatutashindwa na nani? Hatutashindwa na Waradis. Kuanzia wiki ijayo, kama walimu hawajalipwa, hakuna mtu ataenda kufanya kazi, na yule ataenda kufanya kazi atakula mawe.
Later he said he was misunderstood.
Ukienda kufanya kazi, maana mshahara ni duni, haiwezi kutoshelesha watoto wako, haiwezi kukupa we na mkeo mkate kwa meza, mtaweka mawe kwa meza na kukula.
When one time Makadara MP Reuben Ndolo addressed his constituents over concerns that Kenya Power employees were disconnecting illegal power connections in the constituency,
Mkiona wao weka tairi.
Later,
Nilisema weka taya. Weka taya, I think ni maana kusema, sikusema kwamba weka taya au mtu achomwe. Mimi nilisema weka taya. Kama mtu akisema weka taya, mimi nilikuwa na maana weka taya, gari ipite.
Only a countable number of politicians have apologized over their remarks.
Kutoka leo hiyo Wamasai wote hatutaki kuwaona hapa Kayole.
Very sincerely to apologize.
Ask the politicians, they are either misquoted or misunderstood. Standing by their words or taking the bullet for their utterances may be alien to some of them. And the Kenyan politician will clearly need to learn a thing or two about minding their language. Rita Tinina, KTN News.